Ni katika jimbo la Wuhan, hospitali ya Huoshenshan nchini China, ambapo tunakuonyesha ni namna gani ambavyo zoezi zima la kuzuia virusi vya corona linaendelea na ni namna gani ambavyo wamejiandaa kudhibiti zoezi hilo. Haya ni magari ya wagonjwa yanayobeba wagonjwa ili kuhakikisha kwamba zoezi hili linaenda sambamba. Video hii tutakuonyesha ni namna gani vifaa na madaktari na jeshi la China linavyotumika kupambana na virusi hivi. Keep in touch ili uweze kuona kitu gani kinachoendelea hapa. If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed. Haya ni magari ya wagonjwa ambapo inasadikika ndani ya muda wa saa 7 kamili wamekamatwa au kugundulika wagonjwa 200 wamepakiwa katika haya magari, wanapelekwa katika hospitali katika jimbo la Wuhan, katika hospitali ya Huoshenshan China, ambayo hii ni hospitali ambayo ilijengwa ndani ya siku 10 na ndani ya siku 3 ikaanza kutumika. Wagonjwa ni wanaogundulika mtaani na maeneo mbalimbali ambapo wanakuwa wamepatikana, na haya magari yanaruhusiwa kuingia moja moja katika hiyo hospitali iliyojengwa ndani ya siku 10 na kuanza kutumika ndani ya siku 3. Na hili ni gari linavyoingia hapa, ambulance inaingia na kuruhusiwa pamoja na watu ambao wamewekwa kufanya hilo jukumu. Na unaona kuna uzio wa rangi ya blue ambapo ni kuzuia watu au viumbe vyovyote kuingia hilo eneo, ikiwezekana hata ndege. Ndio maana zimefungwa hadi system za umeme ili ndege wasije kaingia. Na hapa ni maafisa wa afya wanasaidizana kuwabeba wale wagonjwa ambao wamegundulika na virusi hivyo ili kuingizwa katika hiyo hospitali inayohusika na uchunguzi na matibabu yote yanayohusu virusi vya corona. Na hawa ndio maafisa ambao wamewekwa eneo la getini kuruhusu kiumbe au kifaa chochote kuingia humu ndani. Na maana gari inaingia moja moja, ambulance inaingia moja moja, na ikitoka ndipo nyingine inapoingia. Na hili hapa ni jeshi, maana ni ugonjwa ambao kikweli umetikisa katika hii nchi ambayo imeendelea kiuchumi na imeendelea kiteknolojia. Ni jeshi la wananchi huko China. Kwa na lenyewe limejitolea ili kuhakikisha kwamba linahusika katika zoezi zima la kuzuia virusi hivi vya corona. Unaona ni namna gani ambavyo wanachakalika ndani ya hii hospitali iliyojengwa ndani ya siku 10. Na hapa ni video ambayo inakuonyesha hiki kitu, na video inayofuata tutakuonyesha ni namna gani ambavyo madaktari wanahangaika pamoja na vifaa na mashine zinavyotumika kusaidia wagonjwa. Endelea kuwa pamoja nasi, hii ni Focus Digital. Na ndani ya hospitali kubwa ambayo inaitwa Guangzhou ambayo ipo China, maroboti sasa pamoja na mashine, automated machines zinatumika kuwasaidia madaktari kazi. Na huyu ni Dr. Chen Ren ambaye ni chief physician kwenye Guangzhou hospitali ambayo ipo China. Ni hospitali kubwa ambayo ina vifaa na ni hospitali inayojulikana. Hizi mashine au robots zinatembea na zinasaidia madaktari kuto kuingia kwenye wodi yenye wagonjwa. Kwa hiyo zinakuwa zinaingia, hizi mashine zinaenda zenyewe kupita kwenye milango na kuingia ndani, kugawa vidonge, madawa, mavazi na kuondoa takataka nyingine ambazo zinakuwa katika vyumba vya wagonjwa. Na ni kwamba hizi mashine kabla haijaenda inapigwa dawa na ikirudi inapigwa dawa pia, na inasaidiwa na watu kuelekeza na kuicontrol. Kwa hiyo hii inawasaidia pia madaktari kuepukana na magonjwa au maambukizi ya virusi hivi. Kama unavyoona hapo, mashine inapanguswa, inapigwa dawa vizuri ili iweze kupeleka dawa sehemu husika. Na huyu daktari anajiandaa pia ili ikiondoka ikirudi aweze kuipokea. Na daktari anasema, Chen Ren anasema kwamba inasaidia pia kwa madaktari kwa sababu mwanzoni kabisa manesi pamoja na madaktari mpaka aliyekuwa mkuu wa hospitali kubwa iliyojengwa ndani ya siku 10 alipata magonjwa na akaweza kufariki. Kwa hiyo mashine hizi zimetengenezwa ili kuweza kusaidia. Lakini pia mashine hizi ndani ya hospitali hapa inahitajika milango ambayo ni automatic, ambayo mashine zitaweza kupita kwa uhuru kabisa, maana kama ni milango ya mbao ambayo inafungwa na komeo hawataweza kupita. Haya ni maneno yalikuwa ya daktari physician Chen Ren kuhusiana na mambo yanayoendelea ndani ya hospitali hiyo kubwa.
Tuendelee tuwe pamoja ili tuweze kupata mambo mazuri yatakayobadilisha maisha yetu. Nikuombe wewe mtazamaji, endelea kuiombea China ili iweze kupona juu ya janga hili. Amini kwamba kama janga hili likiingia kwa ukubwa sana Afrika, ndani ya nchi ambazo uchumi wake na teknolojia yake ni ndogo, hakika tutakuwa tumekwisha. Lakini Mungu mwenyewe anajua, ndio maana anatuepushia. Ndio maana wanasema kwamba kila mtu hupata jaribu analolingana nalo. China ina jaribu lake, lakini inalingana nalo. Ingekuwa kwetu Tanzania, ingekuwa kwetu Afrika, mambo yangekuwa mengine. Lakini Mungu ni mwema, tuko salama. Yes, dondosha like yako na comment pia, pia watumie wengine ili waweze kuona video hii hapa itakayobadilisha maisha yao na kuwapa msingi mzuri wa wao kusimama na kujitunza vizuri kiafya. This is Focus Digital. Don't forget to subscribe and this is how we make it. Subscribe ili upate taarifa nyingine zaidi ambazo zinakuja hapa kuhusu janga hili. Tunakupenda, endelea kuwa pamoja nasi.